Familia moja kutoka kijiji cha Kaukotoit, kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, inalilia mahakama ya Malaba kuharakisha kesi inayowazuia kumzika baba yao aliyefariki wiki 7 zilizopita. Wakiongozwa na Amos Iteba ambaye ni ndugu wa marehemu, familia imeelezea namna kesi hiyo ya ardhi ilivyowanyima haki ya kumpumzisha mpendwa wao. Akizungumza na wanahabari nje ya mahakama ya Malaba, Amos Iteba ambaye ni ndugu wa marehemu ameelezea kutamaushwa na kukoseshwa amani na kesi inayopinga kuzikwa kwa mpendwa wao aliyefariki wiki 7 zilizopita. Iteba anasema kuwa wamenyimwa nafasi ya kumpa mpendwa wao mazishi ya heshima kama inavyotakikana na utamaduni wao kama Wateso.
Tumepitia kwa gharama ambayo imehusisha watoto wenye walikuwa kwa shule wakose kuendelea na masomo, wenye walikuwa kwa kibarua wamekosa kwenda kwa matanga kuacha baba yao kabla hajazikwa. Hiyo ndio gharama ile imetokea. Na hata watu wa nyumbani hawaendi kwa shamba, kwa maana tumekuwa tukitishwa mara kwa mara.
Katika wasilisho wake mbele ya hakimu mkuu Ocharo Momanyi, Iteba amesema kuwa ardhi hiyo iligawanywa kwa fungu kadhaa mbele ya mahakama na wazee wa ukoo. Hoja hiyo iliungwa mkono na mwenyekiti wa ukoo George Kiringi ambaye aliitaka mahakama kuangalia mipaka ya awali kwa kuzingatia uharaka wa swala la mazishi.
Kila mtu aliridhika na upande yake ambao ulipewa na ukoo. Hiyo tu ndio mnaomba, kama serikali inaweza kuangalia hiyo shida, tafadhali tushike hiyo mtu. Amekaa zaidi ya mwezi mmoja sasa kwa pamoja.
Kulingana na mtoto wa marehemu Frederick Iteba, mipango yao yote imelemazwa kwani hawawezi kuendelea tena na biashara zao za kila siku kwa sababu ya utamaduni wa jamii ya Iteso ambapo familia lazima wazike marehemu wao kabla ya kurejelea shughuli zao za kila siku.
Tupewe nafasi tuzike huyo mzee, halafu turudishe shamba katika original title deed ya 219, na ndipo hasa watoto wake wote, hakuna mtu tunataka kuacha nje. Watoto wake wote wapewe shamba, sababu wao wametuzuia kuzika mzee, kumaanisha hiyo gharama inazidi kuongezeka.
Ngoma ilipigwa wiki 7 zilizopita katika kijiji cha Kaukotoit, Teso Kaskazini, ili kutangaza kifo cha Iteba ambaye kutokana na mzozo wa ardhi bado hajazikwa, huku familia ikiwa na matumaini kuwa haki itatendeka kwa haraka ili wakamilishe mazishi. Vivian Opio, Runinga ya KU.